Leo kwenye gereji ya Mzee Vizuri tumepata tatizo la ukiwa kijana, namna ya kukabili cheo ama madaraka unayopata ukiwa katika umri mdogo. Sasa tunajaribu kuishape kwenye gereji ya Mzee Vizuri vitu gani vya kuzingatia unapoteuliwa ama kuchaguliwa kuwa kiongozi katika umri mdogo, alafu pia ni maarufu.
Yeah. Yeah.
Natamani sana tuanze na mkuu wa wilaya ya Rorya, Bwana Juma
Okay.
Okay.
Chikoka almaarufu kama Chopa Mchopanga,
Chopa.
Mm.
ambaye Chopa Mchopanga ametuelezea namna ambavyo kijana unatakiwa kuwa ukipewa madaraka ukiwa katika umri mdogo, lakini pia umetokea kwenye tasnia ya watu ambao ni maarufu.
Hizi dhamana maana yake ni moja tu. Haijalishi umepewa ukiwa na umri gani. Jambo la msingi ni busara, hekima na mienendo ya kitabia ambayo inatuongoza, kwa sababu bila kuwa na mienendo mema, tabia njema na hulka zinazostahili kwenye jamii, huenda ikawa changamoto katika jukumu la uongozaji. Kwa hiyo kikubwa, pamoja na mambo mengine, tunajitahidi sana kama vijana, kwanza tusiwaangushe vijana wenzetu, pili tuhakikishe kwamba dhamana tuliopewa basi tunaitendea haki, kwa maana ya kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kutatua changamoto za jamii. Lakini la msingi umashuhuri na umaarufu upo, lakini kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwapa kipaumbele wananchi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo kama mimi nina dhamana hiyo, nitahakikisha kwamba kuanzia mienendo, lugha, hulka, tabia basi zinarandana na ile dhamana ambayo tumepewa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.